Msikitini asisimami watu wa aina tatu
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu hapa mathalan.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele anasukwa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu waumini, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumwogopa Mwenyezi Mungu tabarak wa taala. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Baada ya hayo, ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha sifati udhui nabii sallallahu alaihi wasallama, namna alivyokuwa akitawadha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Katika darasa lililotangulia tulikumbushana namna ya kuweka maji kichwani na namna ya kuweka maji kwenye masikio. Leo insha Allahu tutaendelea na nukta nyingine ya mashul amama. Mtu amevaa kiremba. Sasa namna gani utapaka maji hali ya kuwa umevaa kiremba? Hivi viremba, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, vinavaliwa aina nyingi. Kuna watu ambao mtu anavaa kofia, akimaliza kuvaa kofia alafu juu yake anaweka kiremba. Huyu wakati wa kutawadha inatakiwa kiremba kiweke chini na kofia iweke chini. Kuna ndugu zetu wa Sudani wakivaa viremba, kile kiremba wanakizungusha hivi, na wakati mwingine kinapita shingoni, yani kinakuwa ni kirefu, yani inawezekana ikawa hata mita 2 kiremba. Sasa huyu wakati wa kutawadha kukifungua kile kiremba hadi kukifunga tena ni tabu, kuna uzito. Au ndugu zetu wa Pakistani, wa Afghanistani, vile viremba vinakuwa ni yani unakizungusha sana. Kwa hiyo wakati wa kutawadha mtu kama huyu akifika sehemu ya kichwa, kufungua kile kiremba alafu tena kukifunga itampa tabu. Na dini yetu imekuja katika tasihili, yani kufanya wepesi katika baadhi ya mambo. Mtu asiwi kwamba mimi mbona nimebanwa, mbona nikifungua alafu tena kufunga nitapata tabu. Hapana, sheria imekuja katika baadhi ya vitu kufanya takhfifu. Mojawapo ni masala ya viremba. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama siku moja alikuwa amevaa kiremba, alikuwa amekizungusha namna wanavyozungusha ndugu zetu wa Sudani. Sasa akatawadha, alipofika sasa, alipomaliza kwenye mikono, kinachofuata ni kuweka maji kichwani. Amefanya nini? Anasema Amru ibn Umayya radiyallahu anhu qala raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yamsahu ala amamatihi wa khuffaihi. Hadithi kaipokea Imamu al-Bukhari, angalia Fathul Bari mujallad wa kwanza ukurasa wa 266. Amru radhiallahu anhu anasema ya kwamba nilimuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wakati anatawadha anapaka kwenye kiremba chake.
Haina haja ya kutoa kile kiremba. Kile kiremba akapaka. Kwa hiyo tunawakumbusha ndugu zetu ambao huwa wana tabia kuvaa viremba, mtu wakati wa kutawadha usipati tabu ya kufungua kile kiremba. Hapana, umemaliza kwenye mikono, sehemu ya kiremba unapaka. Katika upokezi mwingine alifunua kidogo zikaonekana nywele, alafu akapaka, alafu akarejesha. Hii ni hukumu ya yule mtu ambaye yupo na kiremba amekifunga, anaona uzito kukitoa. Lakini yule ambaye amevaa kofia alafu kiremba kipo juu, uwezekano wa kutoa kile kiremba na kuvua kofia kwa kupaka kichwa kizima upo, hamna uzito, huyu anaruhusiwa kutoa kile kiremba. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile wanawake, inawezekana mwanamke amevaa shungi. Sasa inawezekana kuna watu wako jirani, labda wanamume. Sasa akitoa ile shungi yake nywele zake zitaonekana. Huyu anaruhusiwa kupandisha kidogo akapaka hii sehemu. Lakini kama mwanamke yupo nyumbani kwake, yupo na mme wake, au na watoto, au na wazazi wake, au na kaka zake, huyu mwanamke anaruhusiwa kutoa shungi yake akaiweka chini, alafu akapaka na yeye kwenye nywele zake. Lakini kama ni mbele za watu ndo anaruhusiwa kupaka. Na kama akipandisha zile nywele zikionekana, basi haruhusiwi kupandisha ile shungi yake, anaruhusiwa kupaka juu ya kichwa ya ile shungi yake. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alipaka kwenye kiremba na vile vile katika hofu, alikuwa amevaa hofu akapaka. Kwa inshallah tutakuja kuelezea masala ya kupaka kwenye hofu, namna gani mtu upake kwenye hofu na ni wakati gani mtu anatakiwa upake kwenye hofu. Kwa hiyo wale watu ambao wanavaa viremba wafahamu ya kwamba wanaruhusiwa kupaka juu ya viremba. Vile vile hadithi ya Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu anasema ya kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama masaha ala khuffaini wal khimar, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati alikuwa anatawadha akapaka kwenye hofu zake. Alikuwa amevaa hofu akapaka kwenye hofu, na tutakuja kueleza hofu ni nini, na vile vile akapaka kwenye kiremba ambacho alikuwa amevaa kichwani. Ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim rahimahullahu. Angalia mujalladi wa kwanza ukurasa wa 159. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni hadithi ambayo kaipokea Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipaka kwenye kiremba chake na vile vile akapaka kwenye hofu. Kuna baadhi ya Waislamu wanasema ya kwamba mbona hadithi za Bilal ibn Rabah hatuzioni, hali ya kuwa alikuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni muadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Wengine wanasema kwamba Waarabu wana roho mbaya, zile hadithi ambazo kazipokea Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu wameziondoa kwa ajili ni Mwafrika. Hapana ndugu zangu katika imani, mtu akizama kwenye vitabu atakuta hadithi za Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu, muadhini Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, muadhini wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu ana hadithi nyingi. Ukiangalia katika Musnad Imamu Ahmad rahimahullah utakuta hadithi za Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu arda. Kuna Musnad Bilal ibn Rabah, yani ni hadithi tupu ambazo kazipokea Bilali peke yake, hadithi nyingi. Kwa hiyo Muislamu aondoe hofu ya kwamba mbona Bilali hatumsikia anatajwa sana kwenye hadithi. Hadithi za Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu zipo na ni hadithi ambazo ni nyingi. Mtu akizama kwenye vitabu atakuta hadithi za Bilali. Mfano ni hadithi hii ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipaka kwenye kiremba na vile vile akapaka kwenye hofu zake. Vile vile ndugu zangu katika imani, masala ya kupaka kwenye annasia. Annasia Ni hizi nywele ambazo zinaota hapa mbele hapa. Baadhi ya sehemu wanaita nywele za kwenye utosi au nywele ambazo ziko hapa mbele hapa. Na hii vile vile ni sheria miongoni mwa sheria. Muislamu anaruhusiwa kupaka kwenye nasia, kwenye hizi nywele za mbele hizi. Kwa hadithi ya Al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tawaddaa famasaha binasiyatihi wa ala al-amama wal khuffaini. Hadithi kaipokea Imamu Muslim rahimahullah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam tawaddaa, wakati alikuwa akitawadha mpaka akafika famasaha binasiyatihi, akapaka kwenye hizi nywele zake za mbele. Kwa hiyo mtu ambaye yupo anatawadha, kama tulivyotangulia kusema, amevaa kiremba. Sasa anaona uzito wa kukivua kile kiremba, lakini kukipandisha uwezekano upo. Sasa anakipandisha alafu anapaka hapa mbele hapa. Hili ni jambo ambalo amelifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipaka hapa na vile vile kile kiremba kukipandisha akapaka kwenye kiremba na vile vile akapaka kwenye hofu. Kwa hiyo hadithi ya Mughira ibn Shuba radhiallahu anhu inatuonyesha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepaka kwenye kiremba, au wakati mwingine kile kiremba anakipandisha mpaka nywele zinaonekana, anapaka hapa na vile vile anapaka kwenye hofu. Ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim. Angalia Sahihi Muslim mujallad wa kwanza ukurasa wa 159. Kwa hiyo hii ni sheria miongoni mwa sheria za udhu, mtu kupaka. Vile vile kwa mwanamke ambaye amevaa shungi, kajitandia, ana khimari kichwani kwake, sasa anaona uzito wa kufungua, sababu kuna baadhi ya wanawake anavaa ile shungi kwa anakuwa anaizungusha izungusha, na kuna vile vibanio anakuwa anaweka huku anaweka huku ili ile shungi sitoki. Kwa hiyo akiona uzito anaruhusiwa kupandisha kidogo, nywele zikionekana anapaka. Na sio kama wanavyofanya baadhi ya watu, labda ni nywele tatu tu zikipata maji basi anajifanyia hivi, au matone matatu, 1 2 3. Hapana, unachukua maji unapaka kabisa hapa. Au kama uwezekano wa kupandisha hakuna, basi unapaka tu hapa mbele kwenye shungi yako. Kwa hiyo hivi ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama mtu ambaye amevaa kofia, sasa wakati wa kutawadha amemaliza mkono wa kulia akaenda mkono wa kushoto, sasa huyu anaruhusiwa na yeye kupaka kichwani, kupaka kwenye kofia bila kuvua? Ni kwamba wanasema wanachuoni rahimahumullah kwamba fala yajuzu almashu alaiha, kama alivyosema Imam Ahmad rahimahullah na wanachuoni wengine kwamba kofia mtu akivaa haruhusiwi kupaka kwenye kofia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kofia kuivua hamna uzito. Mtu unaivua unaiweka chini, ukimaliza alafu unapaka, ukimaliza unaivaa. Tofauti na kiremba kile ambacho kimezungushwa, sababu kuna uzito kukifungua na kurudi tena kukifunga. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mwanamke anapokuwa amevaa shungi basi inatakiwa apake, au anapandisha kidogo anapaka kwenye nywele, au kama hakuna wanamume, yupo nyumbani, yuko na wazazi wake, yuko na maharim, basi anaruhusiwa kutoa ile shungi na akapaka maji kichwani kama ilivyokuja katika hadithi ambazo ni sahihi kama tulivyotangulia kusema katika kipindi kilichotangulia. Vile vile ndugu zangu katika imani, kuna masala ya umemaliza sasa masala ya kupaka kichwani na masala ya kupaka kwenye masikio, kinachofuata ni kwenye miguu. Kwenye miguu namna gani utatawadha? Anasema Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika Surat Al-Maida aya 9, alipokuwa akielezea ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu biruusikum, alafu Mwenyezi Mungu akamalizia akasema wa arjulakum ila al-ka'baini.
Vile vile miguu inatakiwa mtu aioshe. Miguu sio kupaka, miguu inatakiwa mtu aoshe. Wa arjulakum ila alka'baini, mtu unaosha miguu mpaka kwenye fundo mbili za miguu. Hivi ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hii aya ameitafsiri vipi kimatendo? Katika hadithi ambayo kaipokea Abdullahi ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo wameipokea Sheikhani Bukhari na Muslim. Anasema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma ya kwamba tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam safarini. Wakati tumesafiri, muda wa alasiri ukafika. Sasa tukawa tunatawadha. Wakati tunatawadha, tupo safarini, masahaba walikuwa wamevaa hofu. Wakati tunatawadha, kuna ambao walikuwa wamevaa hofu na kuna wengine walikuwa kuvaa hofu. Sasa wale ambao hawakuvaa hofu, wale wamevaa viatu vya kawaida, mfano sandozi au ndala, mtu ana uwezo wa kuvua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichofanya, akanadi akasema ya kwamba wailun lilaqabi minan nar, wailun lilaqabi minan nar, wailun lilaqabi minan nar. Maneno haya ameyasema mara mbili au mara tatu. Ole wao, adhabu kali itawapata wale ambao wakati wa kutawadha kwenye miguu, huku nyuma, huku kwenye miguu maji hayafiki vizuri. Ole wao, ole wao, ole wao. Kwa maana watahadhari, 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 wachunge sana, wachunge sana, wachunge sana wale ambao wanatawadha kwenye miguu, wahakikishe maji yamefika hadi huku nyuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu wengi, ndugu zangu katika imani, tunavyokuwa tunatawadha tunakuwa na haraka, hasa kwenye miguu. Wengi unakuta sehemu ya nyuma kwenye miguu maji hayafiki. Mtu anakuta kuna kadoa kadogo sasa na sarafu, maji hayakufika pale. Haya ni makosa. Na ikiwa umetawadha halafu kuna sehemu maji hayakufika, sasa umeingia msikitini au upo unaelekea msikitini, mtu akakwambia bwana, mbona maji hayakufika hapa? Kisheria wakati wa kurudi sio unachukua maji alafu unapaka pale, ndike uanze mwanzo kutawadha. Haya ni masala hatari ndugu zangu katika imani. Inatakiwa mtu awe makini, mtu awe makini kabisa kwenye masala ya kutawadha, atulie, asiwe na haraka. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajiandaa kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haraka ya nini? Kwa ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Bukhari, angalia katika Fathul Bari ya Ibn Hajar al-Asqalani mujallad wa kwanza nambari 232, na vile vile Imamu Muslim rahimahullahu mujallad wa 3 ukurasa 128. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, anasema Imamu Nawawi rahimahullahu alipokuwa akisherehesha hii Sahihi Muslim katika hii hadithi, ana kitabu chake kinaitwa ni maarufu kwa wale wasomi, miongoni mwa sherehe za Sahihi Muslim ambazo ni maarufu sana, inaitwa Al-Minhaj Sharh Sahihi Muslim Ibn al-Hajjaj. Anasema Imamu Nawawi rahimahullahu ya kwamba hadha huna alistidlalu bihi ala ujubi ghuslu rijlaini wa anna almash la yujzi, kwamba hii hadithi pamoja na aya ni dalili ya kwamba mtu anapokuwa anaosha mguu, anapofika kwenye mguu inatakiwa ule mguu auoshe na sio kupaka. Mtu akiwa amevaa mfano sandals au amevaa ndala, alafu wakati wa kutawadha akapaka kwenye miguu, afahamu ya kwamba haijuzu, haifai. Inatakiwa ndala azivue, sandozi avue, alafu aoshe miguu. Lakini mtu ambaye amevaa buti, kavaa soksi, kavaa jaurabu au shurabu, yupo na hofu na amevaa aliyekuwa ipo na udhu, kama tutavyokuja kueleza mbele huko kwenye masala, kwenye hukumu za kupaka juu ya soksi. Mtu amevaa zile soksi akiwa yuko na udhu, hasa muda wa sala ukifika, huyu inatakiwa apake. Lakini kama amevaa soksi hana udhu na akavaa viatu vya kuingiza au akavaa hofu, muda wa sala ukifika inatakiwa zile hofu azivue na zile soksi azivue. Wakati wa kutawadha akifika kwenye miguu inatakiwa apake na wala asioshi. Na ukiangalia katika hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim katika sahihi zao, hadithi ndefu inaelezea namna gani alivyokuwa akitawadha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwisho wa hadithi anasema Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, thumma ghasala rijlahu al-yumna ila al-ka'bayn thalatha marati thumma al-yusra mithla dhalik. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu alivyokuwa anawaonyesha watu namna alivyokuwa akitawadha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mpaka alipofika kwenye miguu akatawadha mguu wa kulia akaweka maji mara tatu. Alipomaliza mguu wa kulia akaja mguu wa kushoto akaweka maji mara tatu kama alivyofanya katika mguu wa kwanza. Halafu mwisho akasema hakadha raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yatawadda, hivi nilivyofanya ndivyo nilivyomuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akitawadha. Kwa ndugu zangu katika imani, katika kutawadha kwenye miguu ni kuweka maji mara tatu na miguu kwenye fundo mbili kama ilivyokuja katika aya. Lakini katika ile hadithi nyingine ya Abu Huraira radhiyallahu anhu inatakiwa mtu uzidishe kidogo, kama tulivyoona katika darasa lililotangulia. Unapoosha mikono, aya imetaja hadi hapa mirfaqaini, lakini hadithi ya Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika hadi huku. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika masala ya miguu, unapotawadha mguu kwenye miguu, mfano huyu ndio mguu, kwa hiyo hivi ndio vidole vya miguu, unatawadha, hizi ndio fundo mbili za miguu, kwa hiyo unazidisha kidogo hadi huku, unazidisha kidogo. Sio eti mguu unakuja mpaka huku kwenye magoti au mafuti, hapana. Hii ni israfu na ni ghuluu katika kutawadha. Kwa hiyo kwenye miguu unatawadha mpaka juu ya hizi fundo mbili kidogo, mguu wa kulia na mguu wa kushoto. Vile vile wakati wa kutawadha kwenye miguu inatakiwa maji ufanye takhlili kwenye vidole vya miguu. Kwa sababu gani? Vidole vya miguu vipo hivi, maji mtu anatawadha, maji yanaishia juu kwa juu, maji hayapenyi. Kwa hiyo mtu anakuta humu katikati kuna uwazi, maji hayakufika. Kwa hiyo wakati wa kutawadha, ndugu zangu katika imani, umefika kwenye miguu, inatakiwa ufanye takhlili, yani upitishe vidole hivi. Usiwe na haraka ndugu zangu katika imani, unapitisha vidole. Na ilikuja katika hadithi ni hiki kidole cha mwisho hiki ndio mtu unakifanyia takhlili ili maji yafike vizuri. Na vile vile kupitisha mkono chini ya mguu, na vile vile ikiwa mguu upo hivi basi kwa nyuma huku uhakikishe maji yamefika, kwa sababu wengi wanakuwa wanaghafilika. Usiwe na haraka ndugu yangu Muislamu wakati wa kutawadha, tulia utawadhe vizuri. Kwa hiyo akatofautiana wanachuoni hii takhlili, namna ya kupitisha kidole, ni kidole gani? Ni kidole cha mkono wa kulia au ni kidole cha mkono wa kushoto? Kwa kweli katika hadithi, ndugu zangu katika imani, mimi sikuona Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja kidole cha mkono wa kulia au kidole cha mkono wa kushoto, isipokuwa ilipokuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama, katika hadithi ya Mustawrid radhiyallahu anhu anasema kana nabii sallallahu alaihi wasallama idha tawaddaa dalaka asabi rijlaihi bikhinsarihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotawadha, anapofika kwenye miguu basi anafanya takhlili kwa kutumia kidole hiki cha mwisho hiki. Hadithi haikutaja ni mkono wa kulia ni mkono wa kushoto, lakini baadhi wanachuoni wanasema kwa sababu sio vibaya kutumia mkono wa kushoto, lakini ni jambo ambalo halina dalili, ima mkono wa kushoto au mkono wa kulia, Allahu alam. Ule mkono ambao utakuwa ni mwepesi kwamba ukiutumia itakuwa ni rahisi zaidi kusafisha, basi unafanya jambo kama hilo. Kwa ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alifanya katika kutawadha kwenye miguu. Kwa ndugu zangu katika imani, jambo la kutawadha kwenye miguu na kufanya takhlili ni jambo ambalo ni la sheria. Kwa sababu gani? Wengi ndugu zangu katika imani tunatawadha, lakini kufanya takhlili inakuwa hamna. Kwa unajikuta watu wengi humu katikati maji hayafiki, na huku mwisho kwenye miguu maji hayafiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu afanyi takhlili na mtu anakuwa yuko na haraka. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alikuwa akitawadha. Kwa hiyo hapa ndugu zangu katika imani tutakuwa tumefikia mwisho wa udhu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya mambo yote ambayo tumeyataja tuyafanyie kazi. Udhu ambao tumeutaja ndugu zangu katika imani tuufanyie kazi, ndivyo alivyofanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia ninasema subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokimu sala basi maamuma aketi msikitini, asisimame mpaka watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele.